Itawahusisha wabunge kwenye utekelezaji wa fedha za hazina ya Hasla, akiwataka wawe mabalozi wa serikali kwani hazina hiyo inanuia kuwafaidi mamilioni ya Wakenya wa ngazi za chini, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ian Keitani.
Rigathi Gachagua amewarai wabunge hao wa mrengo wa Kenya Kwanza kutumia mapumziko ya bunge mwezi huu kama fursa ya kuelimisha wakazi wa maeneo bunge yao kuhusu umuhimu wa fedha ya hazina ya Hustler.
Hustler Fund has been rolled out, and the president wants, when you go for recess, to continue explaining to our people the way it is operating, and most importantly, to urge them to pay. You have heard these characters from the other side of Azimio telling people to borrow the money and not to pay, which is very retrogressive thinking. That should not happen in areas where you have been elected. And we are urging you to be the ambassadors of the Hustlers Fund.
Akizungumza kwenye mkutano walio wengi bungeni eneo la Windsor, Gachagua alielezea umuhimu ya waliopata mkopo huo kulipa kwa wakati ufaao ili kupata fedha zaidi, kwani mkopo huo utapeanwa kutokana na uaminifu wao.
Talk to the business people, to the young people, to the Hustler Nation, that there is value in borrowing that money and keep on paying and increasing their chances to borrow more. Already, we are doing very well. More than 9 million people, as of this morning, have registered for the Hustler Fund. Another 3.7 million people have already borrowed money to the tune of 2.8 billion. And what is very, very encouraging is that already 124 million has already been paid back, which means that the concept has been well received and people are borrowing and paying.
Vilevile, Gachagua aliwasihi wabunge hao kuweka kipaumbele ujenzi wa madarasa zaidi katika shule za msingi, kwani wanafunzi wa gredi la sita watasalia kwenye shule zao licha ya kuingia katika shule ya upili kulingana na mtaala wa CBC.
President has asked me to inform you that it is his desire that we, the Kenya Kwanza formation, lead by example on the implementation of the junior secondary school, which you know the Presidential Working Party on Educational Reforms has recommended, and the President has agreed that the junior secondary school will be domiciled in the primary school. And we want to urge you during your recess to go and plan with the teachers and the BOMs on how using the money from the national government fund, CDF, how to put up the junior secondary school.
Ian Keitani, Look Up TV.